Salia na masuala ya maandamano hayo ya Azimio Kenya One, siku moja baada ya makumi ya wahuni kuvamia shamba la familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta huko Kiambu na kuiba mifugo, kuharibu mali na kukata miti. Sasa uchunguzi umeanzwa na huenda polisi walisusia kuwekwa ama kukosa kwa usalama. Jioni ya leo tunauliza, ama mchana wa leo kunradhi, tunauliza polisi walikuwa wapi wakati uvamizi unafanyika katika boma la rais mstaafu, na je, taifa limeamua kuanguka katika biwi la kimla? Anaarifu Brian Obuya.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi, boma la rais mstaafu limevamiwa na watu wanaotaka kuaminika kuwa wahuni, ila ushahidi unaonyesha kuwa huenda walikuwa wafanyakazi wa watu fulani. Wahuni hao waliingia kwenye shamba hilo la Northlands City katika barabara ya Eastern Bypass na kuanza kukata miti, kuondoka na mamia ya kondoo na kuwauza kiholela barabarani, ikionekana kuwa kauli ya kumwambia Uhuru kuwa hii ni mali ya umma. Ni matukio yaliyoshangaza taifa kuona kuwa polisi hawakufika eneo hilo la Kisanga kwa zaidi ya saa 12. Polisi walionekana kuwapa ulinzi wahalifu hao kwa kunyamaza wakati kitendo hicho kinatokea. Sasa Odinga na mrengo wake wa Azimio unaoongozwa na Uhuru Kenyatta umesisitiza kuwa uvamizi huo ulipangwa na serikali ya Ruto.
Hayo yote inafanyika kwa sababu ya amri ambayo ilitolewa na Bwana Gachagua na wale watu yake na vibaraka vyake, na mimi najua na ushauri na Bwana Ruto.
Eti kwamba wahuni hao waliendeleza shughuli hiyo kwa zaidi ya saa 3. Eti kwamba wahalifu hao waliingia kwa misumeno na silaha nyinginezo, wakabeba kondoo na hata kufungua soko dogo kando ya shamba hilo, na eti kwamba walifanya shughuli hiyo kwa zaidi ya saa 3. Inamfanya yeyote kuuliza maswali magumu kuhusu nafasi ya polisi katika uvamizi kwenye shamba la Uhuru Kenyatta.
Where were the police last night in the rangelands, the northern rangelands? Where were they, Inspector? And if they were there, let the police tell us. We saw a lot of police in Dagoretti North. And the question we have to ask the Inspector General is, all Kenyans, do they deserve protection or just some Kenyans? So we need to see a change in policing strategy in the course of the next 2 days, because Thursday is the next date that we have for Maandamano.
Ni muhimu kujua kwamba kuna kambi 4 za polisi kando na vituo vya polisi kadhaa karibu na shamba hilo la Northlands City. Vituo hivi vikiwa ni pamoja na kambi ya GSU Ruaraka, kambi ya mafunzo ya polisi wa utawala na GSU Embakasi na kambi ya kikosi cha Recce huko Ruiru. Muhimu zaidi ni kuwa eneo hilo linalindwa na maafisa wa polisi ambao hawakuhusika vyovyote kuweka usalama. Wakati wahalifu wanaendeleza mambo yao kwenye shamba hilo, maafisa wa polisi walikuwa wameketi chini mjini wakibarizi na kupunga hewa kwa jina la kuzuia maandamano. Inspekta Jenerali wa polisi kwa sentensi moja ya maneno 18 amedai kuwa amefungua uchunguzi kwenye uvamizi huo. Lakini je, iwapo ni kweli atafanya uchunguzi huo, uchunguzi wa Koome utakamilika bila ya kuwahoji watu kama Dennis Itumbi na Moses Kuria walioandika jumbe tata kuhusu kisa hicho? Na je, itakuwa sawa na haki bila kumhoji mtu kama Kimani Ichung'wah aliyeonekana kuapa kuwa walikuwa tayari kufanya uvamizi kwenye mashamba ya Uhuru?
Mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Msifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you will pay a price.
Kwa semi kama hizi, ni sawa na haki kusema kuwa shamba la Uhuru lilivamiwa na serikali kama wanavyodai upinzani? Brian Obuya, NTV.